Nakumbuka mwaka wa kwanza Jamia Islamia, imefika hata wiki hatujamaliza. Mmoja katika wanafunzi wenzangu ambaye nilisoma naye Kenya, nimeingia naye Jamia, tukaenda haram Ijumaa ya kwanza kusali katika haramu Al-Madani, Masjid Nabawi. Nisikia imam kana Hudhaifa au nani, la adhkuruhu, simkumbuki. Tumemaliza makhatibu na maimamu wa Haramain wa biljumla wa misikiti yote Saudia huwa hawatoi khutba isipokuwa wataombea Waislamu dua, na bilkhusus viongozi wanaoitawala nchi ile. Sawa, waombea dua. Nilisikia kwa yule rafiki yangu kwamba analalamika. Sasa ndio nini? Yaani hutuba haiwezi kuisha mpaka waombee dua watu. Tunyi madhalimu kadha kadha. Sasa nikamshika, nikamwambia kwanza subiri, usiongee sana. Wewe umetoka wapi? Umetoka Afrika. Kwa nauli ya nani? Visa ya nani? Hapo unalipa nini? Rusum, ada. Unakula bure, unalala bure, vitabu bure, kila kitu bure, maktaba bure, kila kitu bure. Bali kuna tiketi ya kwenda, kuna tiketi ya kurudi mpaka kwenu. Basi hili halikuwa ni sababu ya wema wa hawa watu, sababu halikufanywa na malaika, lilifanywa na hawa binadamu ambao ndio walijenga vyuo vyao kwa ajili ya watoto zao, wakaona na wewe uje usome hapa. Na naamini katika vitu ambavyo ulikuwa ukiwaza siku moja huwezi kufika katika maeneo kama haya. Utafanya ibada za haji, utaswali katika haramaini, utafanya umra na mambo mengine mfano haya. Ikawa maneno yale yangu ni maneno yaliyo mtanabahisha rafiki yangu yule, mpaka leo ni salafi. Lakini la shaka mashuhuri, sisi tumetoka Kisauni, zile afkari za mazingira ya Mombasa, Hizbu Tahrir umeenea, Ikhwan umeenea, utablighi, usufi ndio usiseme. Halafu Ansarus Sunna majmaja kama kawaida yao, mkorogo, harakati wako katikati, sukaza wako katikati, mpaka itikafu zile za usiku za matablighi wapo tena. Basi shida. La shaka kwamba chuo cha Kisauni kipo katika misingi hiyo tangu kipindi hicho mpaka sasa ndio kimevurugiwa kabisa. Ala kulli hal, hawa ndio ambao wanaovuruga akili za shabab, mpaka vijana wanakuwa mtu anashindwa kuelewa hata ile neema ambayo yumo ndani yake, bado anamlaani mtu ambaye tayari amemfikisha katika sehemu tukufu kama hii. Wazi? Naam.